Bwana, kwanza ukizungumzia mpira uliocheza jana, yani kisheria kabisa, offside kabisa lile goli jamani. Offside zaidi kabisa. Alafu mwisho wa siku walivyokuwa chupili chupili, wanalikataa goli la Vipers, wanakuja kukubali goli la Chama. Why? Ukiangalia, nenda kachukua ile clip ya mpira wa jana, ukiangalia ile movement, ukiangalia,
Angalia vizuri.
Ile clip ya jana nayo inaonyesha Simba amenyimwa penalti.
muangalia refa, ngoja. Ilaja. Sasa subiri.
Ya
Ukiangalia referee, muangalia referee, alafu muangalie linesman. Linesman kibendera kwamba alisema mpira ule ni offside. Referee anasema mpira kati, unaona walipopishana hapo. Kwa pale imetumika cha kubanga cha kubanga na nakumegea hii hapa. Simbiliso walivyoona sisi tunabeba milioni 5 za mama, na wao akasema bwana tu tunanunua marefa ili mradi na sisi tuchukue milioni 5 za mama. Sasa anakula shoti kivipi? Nasikia mara ya kwanza walikubaliana na wale Vipers kwamba bwana kuna hela ya mama hapa. Nikufunge, wewe chukua 2 mimi nichukue 3. Vipers akagoma, ndio akapelekewa pira kutoka Vipers pale. Ulimi huu ukamtoka hapa. Mpaka dakika 45 za mwanzo Simbilisi ulimi umemtoka, ulimi ndala hapa.
huo
Ndio ikabidi Simbilisi akubali, bwana sawa nimekubali. Chukua 2, chukua 3, mimi nachukua 2 kwa habari nilizopata. Simbilisi jana kachukua 2, Vipers kachukua 3, ndio habari zilizokuwepo sasa hivi.
ndo zilizopo, ndo zilizopo,
Kwa yule anakula shoti, mimi nikichukua 5 za mama au nikichukua 10 za mama, zote natia kwa pani. Na ndio maana hata msemaji wa serikali anapokuja, mwangalia anapokuja, anakuja na kipochi kidogo dogo tu, anajua kabisa Simbilisi kwenye mechi za Simbilisi, anajua kabisa nikitembea na mpochi utaniua mabega bure.
zimeshaja kwenye point.
Simbilisi anaweza kagongwa nikarudi nazo. Lakini tunavyocheza sisi anakuja na briefcase, anajua kabisa hawa Yanga hawa zao kuchukua milioni 10, 20, 30, hawa ndo zao.
Hawa wanataka kuchukua wanachukua hela zao.
Na ndio maana sasa hivi msemaji wa serikali kwenye mechi za Simbilisi anakuja na milioni 5 tu, anajua kabisa hili toto sitaki kuchukua milioni 5 ila yule mkubwa ile, yani mimi hawa kuanzia 10, 15, 20, sasa tunagamba mbamba, unaona bwana.
Simba amepata matokeo jana na wewe umepata matokeo leo. Wote mnaiwakilisha taifa na sisi tunataka tuone timu zetu hizi mbili zinafika mbali zaidi. Bwana Mashaka, uone kuna nafasi ya kumwombea hata mwenzako Simba afanye vizuri ili kusudi mzidi kutuwakilisha vizuri kimataifa?
Astaghfirullah.
Wanasema wahenga kila mtu atabeba mzigo wake.
Na msalaba wake
Ukiangalia hata kwenye ukocha, angalia kocha Nabi goli likifungwa, kwamba sasa tunaga pressure. Goli likifungwa utamkuta anarekebisha kola, anarekebisha tai ikae vizuri na kifungo basi.
basi,
Angalia yule kocha wa Simba akishinda goli, anataka kuvua mpaka bukta, ina maana amini kwamba goli hili limefungwa kweli.
yaani limefungwa kweli
Unaona sasa utofauti. Eh bwana, Simbilisi afiki kokote ndugu yangu. Baba mimi natuswa robo finali, nafika nusu finali, naingia finali na beba na kombe, utakutana airport kwa Mwalimu Nyerere pale.
finali
Kuna vigogo bado wapo huko unaenda kukutana nao.
na
Nimesema hivyo vigogo yatakuwa mabua tu, hamna cha magogo.
Bado wana mechi ngumu TP Mazembe Kongo kule.
Alafu nikueleze kitu.
kuna mechi nyepesi kama hiyo
Baba, mimi mechi zote mimi nakanyaga twende baba, wembe unaowanyoa hawa wengine utaenda unakwenda kumnyoa TP Mazembe pale pale nyumbani kwake.
kumnyoa na yule
Tena siko tunampigia kabisa, pige mpira wake ule wa Izetupwisa. Mimi nakuja napiga na mziki wa Twanga Pepeta, mimi na wewe ni majirani, haina maana.
haina maana, oh, haina maana kunyimana.
Oh, haina maana ni kutwange. Unaona bwana. Kwa TP Mazembe naenda na mlakachua pale pale. Baba, TP Mazembe kama ngoma, kama pombe ya ngomani tu. Yaani usipoinywa asubuhi utainywa mchana, usipoinywa mchana utainywa jioni. Yaani ule sasa hivi ni mwembe wangu ule wa uani mimi. Natoka natikisa tu maembe nadondoka tu mimi. TP Mazembe furukuti. Na ndio maana hata Bamako nilivyoiangalia ratiba, nikaona nikimgaragaza hata huyu Bamako, ina maana mimi nakuwa na pointi 7. Yule TP Mazembe anagaragazwa kule, anabaki na pointi 3. Kwa mimi uhakika wa kufuzu robo finali, uhakika huo ninao. Najua yule Mwarabu akija hapa, so anasema kashindikanika kwenye kundi hili.
Na hiyo ni mechi ngumu ambayo umebaki nayo
Ewa.
Ijezi tamuhusu
kucheza nayo nyumbani. Mechi ya kwanza alifanikiwa kukufunga goli 2-0. Unaona nafasi ya kwenda kulipiza kisasi ipo?
wananchi hao,
Ewa, alinipiga kwenye nchi ya baridi, mimi naita freezer. Na ndio maana ukiangalia goli zao zilikuwa za chap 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 chap, yani kabla vijana hawajapata moto. Sasa atakuja kwenye joto kali la nchi hii la Mwalimu Nyerere. Hakika kwenye joto hili, bwana, Mwarabu atakuja kunieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Yaani yule ndo nitakuja kumnyoa, nitamuuliza swali moja tu. Namla, unamkumbuka askari ulompiga risasi 2? Ndio. Sasa mimi ni askari nilojeruhiwa, mimi nimewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, narudi msituni. Ulonipiga risasi wewe, mama mama, baba anakuja kumpelekea pila la palakatako tumba aka kifuru fumbi. Si umaipa nkulongela. Nitakuja kumgaragaza yule ngukulongela naye nguta ngumu ulaga hapa mapema hela. Hey.
Eneo kipindi cha pili na Nasri Nabi kubadili mfumo mzima wa kiuchezaji. Huioni nafasi ya Feitoto bado ipo ndani ya Yanga Sports Club?
hapana,
Mimi sijaiona kwa sababu tangia ametoka Faisali bado tunaumola tu pointi 3 kwenye ligi kuu, kwenye FA tumeshaingia robo finali, tukija huko kwenye michuano ya kimataifa mpaka sasa hivi tuko nafasi ya pili kwenye michuano ya shirika.
tunashinda tu, hatuna sare.
Kwa hiyo Ile wanasema pengo la Faisali mimi silioni, bali ninacholiona pengo labda kwa sababu hayupo tu, lakini tukiingia uwanjani na waona kama kina Faisali tu hapo mle mle ndani, na hata Faisali mwenyewe kwa alipo yeye mwenyewe anaumia, yeye mwenyewe mpaka sasa hivi amemisi, aje endelee kutetema na Mayele, yeye mwenyewe muda si mrefu.
Na amemisi nasikia. Za ndani amemisi ugali sukari. Za ndani kamisi ugali sukari.
Yaani mimi nakwambia yule atazunguka, unajua kuku anazunguka asubuhi, mchana, ikizama jua atarudi mwenyewe bandani. Kwa hiyo huyu naona jua bado halijazama, ila mwisho wa siku atakuja kurudi mwenyewe. Baba, umkataba unamfunga. Baba, angalia t-shirt hii hapa ina saini za Faisali huko.
Ina saini yake.
Dr. Tata Auto Spare Parts. Hawa ni mabingwa na wabobezi wa uuzaji wa spare za magari aina ya Tata hapa Tanzania. Pia wanauza jumla na rejareja na wanatuma spare mikoa yote Tanzania. Wanapatikana Temeke, Sudan. Kwa mawasiliano 0717 028503 au 0765 11838. Hawa ndio Dr. Tata bwana.
Mzee wa Mikito Nunu.